Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mastaa hapa.
Okay.
Naona hapa Elizabeth Michael au Lulu Opa Stylish Aunty Ezekieli, namuona hapa Simba Jike sijui Shop Goba, huyu hapa anajiita official Mig Love. Naona hapa mastaa wengi wengi kweli kweli, kuna Beatrice sijui na nani. So hao wote wamekuja kucomment kwa MUNALOVE baada ya MUNALOVE kuonekana ametengeneza surgery yake ambayo yeye anasema ni ya pili. Anasema ametengeneza surgery 11 lakini zilizokamilika ni 4.
Ana mpango kutengeneza 11.
Ana mpango wa kutengeneza 11 na zilizokamilika ni 4. Unaona bwana. So ameonyesha surgery ya pili ambayo ni dimples. Na mastaa hapa wengi wamekuja kudondosha komenti zao. So wengine wanamsifia, wengine wanafanya nini, lakini tutawasomea kama ambavyo mastaa hawa wameweza kuandika.
Hatari sana.
So MUNALOVE bwana akaweza kwanza kuposti video, hebu tuitazame hapo. Kama ambavyo tumetoka kuitazama. MUNALOVE akaja akasema kwamba nilikuwa napenda sana dimples, akacheka. Msemo kweli ni mpenzi wa Mungu, akacheka. Sitaki maswali mengi sana. Anasema hii ilikuwa ni surgery ya pili katika 4 nilizozifanya tayari. Anasema nitawaletea ya tatu nimefanya nini. Sasa hivi tukikutana ninatabasamu tu. Yaani hata kama mkiniuzi mimi natabasamu tu ili muone dimples zangu za uso. Sasa ndo mtafurahia, si ndivyo? Anasema God is good to me. I love you Jesus. Alafu akamtagi pale mtoto wake Patrick Kraski. Elizabeth Michael ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa ambaye amekuja na kusema kwamba da, ila Muna.
Ni hatari.
Ila Muna.
Umefanya matukio.
Huyu hapa anasema kwamba MUNALOVE akaja akamjibu Elizabeth Michael kwa kumwambia kwamba mdogo wangu subiri nirudi, umenisahau. Ngoja nipone alafu nikupigie video. Unaweza kwamba alafu nikupigie video unaweza ukanipita tukikutana hata njiani.
Kwa maana yake yuko sehemu anauguza vidonda ila watu bana maisha haya. Kama subiri nipone, nikishapona nitakucheki. Kwa maana yake anauguza kwa simu katulia kwamba nikishapona washamwambia daktari after two weeks you'll be okay. Don't worry. Naye anakaa amesikilizia pale, ana ngoja wiki mbili zikipita, mwezi mmoja takaa sawa, atarudi nyumbani.
Kwa inavyoonekana hadi sasa hivi bado yuko kule.
Ya, bado yuko kule anasikilizia. Unajua ni process, unajua ni kitu ambacho wewe jiulize, ile kwa mfano ile kutengeneza mashimo haya madimples, kwa sababu kuna yani sio na wenyewe ndo wanajua, lakini naamini kuna effect yoyote ambayo anaipata kwenye mwili. Kwa hiyo ndo kule kuna kuuguza uguza vile iweze kukaa muda fulani ndo anapona anakaa sawa kabisa.
Huyu hapa anasema kwamba Elizabeth Michael umechoka umeshangaa, kwamba umechoka au umeshangaa au mwenzetu umeenda mbali sana, yani umepaa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Elizabeth Michael mwambie ukweli msanii mwenzenu anapotea. Kwa sababu kwamba jamani mpaka nimecheka kwa sauti. Kwa sababu kwamba mambo ya wokovu haya mama yangu ila nyie da. Kwa sababu kwamba kwa hiyo mnakosoa Mungu alivyowaumba sio? Kwa sababu kwamba Mungu gani huyo au kitabu gani hicho kinachochochea ukarabati wa mwili? Yaani Mungu unamkosoa katika uumbaji wake, alafu nakuja kutuambia eti Mungu ni mkubwa. Umeingia sawa kwamba unafurahia kujiua kiafya sio? Kwa sababu kwamba tunapenda hivyo ulivyo. Kwa sababu kwamba yani Eliza kasikitika kishikaji sana. Shortcut da. Kwa sababu kwamba ilo unamtoa Mungu kasoro sio kitu kizuri. Wolper ndo amekuja kuwa mtu wa pili, amekuja na kusema kwamba nyie basi acha nijishaue leo. Kwamba nyie basi acha nijishaue leo na ka dimples kangu haka. Wolper na dimples, eh?
Ya huwa nayo.
So anasema kwamba kumbe kuna wengine wanaenda kuzitafuta.
Wanazitafuta kwa lazima kabisa, kwa wakati mimi waga ninako, acha nijishaue nifurahie mwenyewe.
Huyu akasema kwamba kabisa Mama P, dimples ni dili sana. Wacha na mimi nijishaue na kangu bwanaka. Huyu hapa Makorokocho akaja akasema kwamba mimi nasema hazijanikaria sawa, nikipata boom haki ya Mungu naenda kubomoa wote
Mwili.
Mwili.
Da.
Ni hatari sana. Watu wameshaamua pesa. Tafuteni pesa, watu tunawaza kupata pesa tufanye kitu fulani hata cha kwamba na mimi nikipata pesa ninunue kitu fulani. Yeye anawaza nikipata pesa nikakate vidole vyote niweke vya special. Hivi vimesha expire. Wako vizuri.
Tunamuona kama yule jamaa yule wa Marekani aliyeweka pia almasi kwenye paji lake la uso.
Almasi wale wana pesa mpaka zinakuwa ni extra money, yani pesa za ziada.
Watu wakasema sasa utakuja wakati kichwa.
Yani ndio hivyo, lakini ulinzi alionao kama anaweza kuweka almasi ya thamani ya bilioni kadhaa kwenye kichwa chake, kwa hiyo ni vigumu pia hata kumfikia yule jamaa. Yule jamaa anakutana na ulinzi wa hatari sana. Kwa hiyo ni vigumu kumpata.
Okay. Huyu hapa mwingine anasema kwamba staki siri tena, kila kitu nasema hadharani, itabidi wazoee. Nikipata pesa naenda kutengeneza na mimi. Aunty Ezekiel akaja akasema kijasho kinakutoka lakini.
Unaona hapo yupo amelaza kitandani, ameshachora chora makalamu si manini, alama tutakapoweka dimples, naona jasho inamtoka. Kwa hiyo anakuwa na ubana, anasema da, sitakuwaje hapa.
Huyu anasema kwamba usinichekeshe dadangu, naumia. Subiri uone ya tatu utacheka zaidi.
Okay, ambao alifanya ya tatu. Si alifanya manini.
Ambao hatuijui hiyo.
Haya bana, Mungu aendelee kukusimamia. Na sisi tuendelee, atupe umri mrefu, tuendelee kuona maajabu ya watu wake.
Huyu anasema kwamba muno na vituko jamani. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kuokoka kwako ndo kuna kufundisha kumkosoa Mwenyezi Mungu katika uumbaji wake. Wokovu gani huo? Acha kumjaribu Mungu wewe. Umeingia saa kwamba ni kucheka tu jamani. Kwa sababu kwamba Mungu naye aliumba mwanadamu na akamwambia aendelee kujiumba, sio? Huyu mwingine Aunty Ezekiel akaja akasema Muna bwana. Haya, tunaisubiria ya tatu hiyo. Kwa sababu kwamba bora wewe unaonesha ukweli wako, wengine tunawaona wana mauauo makubwa tu, hatuyajui hata ametoka wapi.
Bora ambaye anaposti anajua. Sasa aonyeshe, maana yake haitaki kila mtu ajue bana. Nyie aminini hivyo, hata kija kuwadanganya mimi nifanye mazoezi, mnaamini hivyo hivyo. Kwa watakao amini wataamini, ambao hawataamini wataacha kuamini.
Huyu hapa anasema kwamba tena ana majaribio mabaya sana kwa Mungu huyu. Yaani nilijua tu ushoga wake pamoja na Bobrisky kuna namna fulani tu hivi wataenda. Ndo haya sasa.
Umeona ushoga na Bobrisky tena?
Marafiki naonaga, naona
Sio Gigman, Gigman waga namuonaga sana na post post na huyu.
hata huyu pia.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba asante Mungu kwa dimples ulionipa. Huyu mwingine anasema kwamba hivi ni kweli kabisa umeokoka? MunaLove akaja akasema muulize Yesu. Huyu mwingine anasema kwamba du, mimi ninazo sijui hata faida yake. MunaLove akaja akasema cheka tu na tabasamu ndo faida, ndo faida nilio, ni kwamba ndo faida mimi nilotaka. Huyu mwingine anasema kwamba I can see kaka yako Michael Jackson amekuachia mikoba dada Muna. MunaLove akaja akasema yani hapo ilikuwa ya pili, ya tatu na ya nne sijui utalia au utacheka ukiniona kakaangu mule mule. Na anasema kwamba naenda beach nikitoka hospital. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.